Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, asante na kwa wote ambao pia mko mnaangalia B1 TV na kuisikiliza kutoka Australia, Canada, Europe, US, wapi Lubumbashi, Goma, Burundi, Rwanda, Kenya, nchi zote za Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Tunasema kwamba tuko pamoja na tunazidi kusonga mbele wote kwa pamoja. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, make sure kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV. Ila usisahau kama tuko Facebook pia pamoja na TikTok, na lile group la B1 TV liko tayari. Ukipenda kujiunga na sisi kuwa kwanza, ingia kwenye description ya kila video kwa sasa hivi na utakuta lile group liko pale, utajiunga moja kwa moja na utakuwa umeingia ndani ya familia ya B1 TV. Kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya Kivu ya Kaskazini wameweza kuingia kikao juzi, na ukisema kwamba kamati ya ulinzi na usalama unazungumzia kamanda wa jeshi wa mkoa, unazungumzia gavana wa mkoa, unazungumzia meya wa mji, yani viongozi wote wakubwa wa mkoa waliweza kukutana na kujadili jinsi M23 wako wanasonga mbele. Uone sasa na nafasi ya autorite militaire nani civile wa nchi yetu. Katika hicho kikao wanajadili kwa nini M23 iko inasonga mbele, na wanasema kwamba sisi licha ya kwamba tulikuwa tunaheshimu kuna ni cessez-le-feu, kusitisha mapambano, sasa tunafanya hivi, tunasubiria sasa oda kutoka makao makuu ya Kinshasa ndio tuanze kupigana. Ndio gisi kikao kinasema. Waliingia kikao na wakakubaliana, wakasema kulingana na jinsi M23 wako wanakuja ndio, na sisi tulikuwa tunasubiria, tulikuwa tunaheshimu makubaliano ya cessez-le-feu. Sasa hivi tunakutuma sasa wewe kamanda wa jeshi ambaye unahusika na operation uweze kupeleka taarifa hizi Kinshasa ili Kinshasa itupe ruksa tuanze kupigana. Hey! Nilishangaa sana kusikia hizo nani hizo habari kutoka katika kile kikao cha viongozi wanahusika na usalama na ulinzi ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la hatari mno. Ina maana leo ndio mko mnasubiria sasa mpate oda kutoka Kinshasa. Kumbe ndio maana wanajeshi wako wanakimbia kule kwenye upande wa vita, hawapigani, adui akija tu wanaacha, hawajapewa oda ya kupigana. Nini kio kinaendelea hapa lakini nchi kunaenda wapi? Hii miaka yote rais wanasema kwamba Kongo iko muvita, Kongo iko muvita, tuko na vita na Rwanda, tuko na vita. Mko mnangoja tena oda gani ya kupigana? Oda gani mko mnangoja itoke kwa nani ya kupigana? Rais sasa hivi ni gisi niko nazungumza hapa, yuko zake wapi? Burundi. Kama alirudi jana, kama atarudi leo. Yuko zake Bujumbura hapa hivi. Alikuwa Entebbe kule Uganda, ametoka kule ameenda Bujumbura, Bujumbura sijui akitoka Bujumbura atenda wapi. Nyinyi mko mnasubiria oda kupigana. Nani atatoa hiyo oda kupigana? Nani mnasubiria tu hiyo oda ya kupigana? So utakwenda kumsikiliza bwana mchambuzi wetu ambaye yuko Dar es Salaam, bwana Hussein Hali. Hussein Hali amekuwa ni mchambuzi mzuri sana. Kuna taarifa mbalimbali za vita ambavyo ziko zinaendelea. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo amevichambua. Vitu hivi vitatu ndivyo vinavyoiua serikali ya Kongo pamoja na jeshi la FARDC. Hivi vitu vitatu ni muhimu sana. Kama wasikilizaji pia na wale makamanda wa jeshi wanaosikiliza Baraka1 TV na viongozi mbalimbali, hivi vitu vitatu vikifanyiwa kazi vinaweza vikasaidia nchi kuweza kupiga hatua moja ama hatua nyingine. Unaona? So pia tutakwenda kusikiliza hivi vitu vitatu na ufafanuzi wake kulingana na hicho. Na hiki kinaendana kabisa na hiki ambacho niko nakizungumza hapa sasa hivi. Tunajua kwamba nchi ipo ndani ya vita. Lakini huko nasikia watu wanakuambia kwamba watakwenda tena kukaa vikao, watu waanze kaa vikao kuanza kusubiria ruksa kutoka Kinshasa ili waende wapambane na M23.
Mazingira kama haya hayatatuheshimisha na hayatatupeleka fasi, bali yatazidi kutuangamiza na tuonekane kwamba FARDC wala haifai, wakati historia iko wazi inaonyesha kwamba katika majeshi yenye nguvu barani Afrika, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imo. FARDC ni jeshi la 8 kwa ubora Afrika. Sio kama nazungumza tu, hapana. Katika ubora wa Afrika FARDC ni jeshi la 8. Rwanda haimo, Tanzania haimo katika ile top 10, Kenya haimo katika ile top 10, Uganda haimo katika top 10. Nchi zote za Afrika Mashariki ndani ya top 10 ya nchi zenye nguvu na ubora Afrika hazimo, isipokuwa Kongo peke yake. Kwa nini tutakuja kudharaulika na kainchi kama Rwanda? Kainchi kama Rwanda kaje kaizarau Kongo, kaanze kuvuruga amani ya Kongo, Wakongomani waonekane kwamba hawana akili. Leo hii kikao cha ulinzi na usalama wako wanazungumza kwamba wasubirie sasa oda kutoka Kinshasa. Kinshasa itatoa oda gani tena? Jamani, hebu tuambiane kwanza, oda gani zitatoka Kinshasa kwa ajili ya kupigana na waasi wa M23 wakati wao wenyewe wanashindwa kumaintain ile kitu? Maana ya kuwa na gavana wa kijeshi Kivu ya Kaskazini ni nini? Si ni kwa ajili ya hiyo. Walitoa etat de siege na wakawafuta kazi viongozi wa kiraia kwamba wao hawawezi vita, kwa hiyo waweke wanajeshi ambao watakuwa wanatoa oda ya moja kwa moja katika uwanja wa mapambano na kufanya kwamba vikosi visonge mbele na viendelee kuwasha moto. Sasa leo hii watu wamekaa kikao wanasubiria oda kutoka Kinshasa. Hii kuna maana gani? Ukiwa kama raia wa Kongo ama kama msikilizaji mtazamaji wa Baraka1 TV, unaweza ukaona ni kiasi gani kwamba kuna vitu vingine licha watu wako wanajaribu kuwaonyesha watu, kuwapeleka katika hatua nyingine, lakini havionekani kabisa. Kwa sababu hauwezi kuniambia leo watu wanakaa ili watafute suluhisho la tatizo. Kwa nini M23 wako wanasonga mbele? Tufanye nini ili tuweze kuzuia M23? Wao wanakuja na suluhisho lao ni kwamba tupeleke taarifa Kinshasa ili Kinshasa iweze kuturuhusu tupigane. Swali ni je, ina maana Kinshasa haijui kama M23 wameingia ndani ya Walikale na wamechukua vijiji vingi ndani ya Walikale? Ndani ya wiki moja karibia vijiji 5 vimechukuliwa ndani ya Walikale. Je, Kinshasa hawajui? Hawana hizi taarifa? Na kama hawajui, itachukua muda gani ili Kinshasa wajue? Hili ndio swali langu kubwa. Mnawezaje kusema kwamba mpeleke taarifa Kinshasa? Bo, labda ni administration ya kijeshi. Wanajeshi tunajua wanakuwa wanasubiria order. Licha kwamba mambo yanatokea kwamba wewe ukivamiwa usipige, tulia tu, usubirie kwanza tuangalie alafu tukupe order. Adui anakufuata kwako, unaambiwa usipigane, tulia tu. Tulia tuone adui anakuja na nini, alafu tutaangalia baadaye. Tutaangalia nini baadaye? Nini ambacho tutaangalia baadaye wakati wananchi ndio wako wanateseka? Mpaka sasa hivi maelfu ya wananchi wamekimbia makazi yao Walikale. Watu wanajikusanya kwenye makanisa na kwenye mahospitali, wengine kwenye mapori wanalala kule kwa kuhofia. Sasa hivi wanakijiji wa Mpeti hawana amani. Mpeti sasa hivi hawana amani. Wako wanalala kwenye pembezoni mwa hospitali, wengine wanalala hadi maporini kwa kuhofia tu kwamba M23 wakija watawakuta, watawafanyia kitu mbaya. Of course na ni hivyo, M23 ni wabakaji, ni wauaji, ni wezi, ni wanyanyasaji. Na ripoti za Umoja Mataifa zimesema hivyo. Unaona? Sasa leo serikali haijakuwa na mpango wa kuweza kudhibiti M23. Je, kweli hii itawezekana kwamba M23 watadhibitiwa? Hivi itawezekana kabisa hii? Ama tutaendelea kwenye hizi drama hivi hivi mpaka jinsi hatujui kama watafikia kukaa kwenye meza ya mazungumzo kati ya M23 na serikali, hatujui. Kwa sababu kwa jinsi M23 wako wanazidi kusonga mbele na sura pia iko inaenda inabadilika. Hata haya mazungumzo ya Luanda, serikali ilikataa kwamba haitazungumza na M23. Ikasema M23 haiwajui, wao wasitishe, waache kupigana, watoke. Wanakwenda kuzungumza na Rwanda. Rwanda inasema mimi sijuani na M23. M23 ni shida ya Wakongomani, ni Wakongomani, nendeni muonge nao nyinyi wenyewe. Serikali inasema sitaongea na M23, wewe ndio uongee na M23. Sasa finally tunaenda wapi? Finally tutafikia ku hatua gani? Mtu ambaye yuko anapigana na sisi hatuongei naye. Tunakwenda kuongea na yule ambaye tunasema ndio yuko namsaidia yule. Okay, sawa, yuko namsaidia. Lakini nani mwenye tutaongea naye? M23 ama Rwanda? Kama ni kuongea, tuongee na M23 ama tuongee na Rwanda? Tunaongea na Rwanda. Rwanda inakataa. Huku M23 inazidi mashambulizi. Kisha serikali inasema kwamba imekaa chini kikao na kujaribu kuona shida iko wapi, wanasubiria oda kutoka na Kinshasa kwa ajili ya kuweza kupigana. Tusubirie tuone, twende tumsikilize kwanza Bwana Hussein Hali anasemaje juu ya hizi pointi zake tatu muhimu kwa upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanakosa nini na nini na nini na wafanye nini ili waweze kuwa imara na kuweza kulinda amani kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So hii ni Baraka1 TV. Tuko tunafanya hivi kwa ajili ya kuweza kuangalia baadhi ya mazingira jinsi yako yanaenda na kukupa picha sahihi ya kile ambacho kiko, ambacho kitakuwa, kwa sababu huwezi jua kesho siasa zinabadilika namna gani. Siasa za Kongo zinabadilika namna gani. Kwa hiyo kama utakuwa kuna mtazamo wote na maoni yote yale, usikose kuniandikia privately ama unatuma tu comment yako, pia nitaisoma na nitaiona. Lakini kwa kuweza kuwa nachangia ideas kama hizi kupitia B1 TV, unaweza kuni contact kwa private na nakupa nafasi pia ya kuwa na share. So ni jambo la maana sana kuwa pamoja na B1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, na nafikiri tukimalizana na Bwana Hussein Hali na moja kwa moja tutakutana pia wakati mwingine kwenye vipindi vingine. Chao chao.
Naitwa Hussein Ali, mkazi wa Dar es Salaam. Jeshi la Kongo FARDC kushindwa kulinda nchi, kushindwa kuzuia M23. Mimi nina mtazamo wangu kidogo hapa. Nimeangalia kwamba jeshi la Kongo FARDC lina changamoto ya mambo makuu matatu. Changamoto ya kwanza ni udhaifu katika mfumo wa military intelligence. Kongo haina military intelligence yenye nguvu ya kuweza kumbaini adui anakuja, amepanga nini, ana kitu gani, anaelekea wapi. Hiyo ni changamoto kubwa sana katika jeshi la Kongo. Udhaifu ni mkubwa sana katika ndani ya FARDC, kushindwa kumbaini adui anaelekea wapi, amebeba nini, amepanga nini, kabla adui hajafika eneo husika, hajateka eneo husika. Jeshi linatakiwa libaini na hivyo kujiandaa kukabiliana na kitisho hicho. Kwa hiyo military intelligence ya jeshi la Kongo FARDC ni dhaifu sana. Utashangaa M23 hao wamevamia ghafla tu, wameingia mji, wameteka. Sasa ujasusi wa jeshi hukubaini mapema kwamba huyu M23 sasa hivi yuko njiani anakuja. Kwa hiyo sisi tujiandae sasa kukabiliana na huyo adui anakuja. Udhaifu wa pili wa jeshi la Kongo ni counter intelligence. Counter intelligence. Counter intelligence. Tunaposema counter intelligence tunamaanisha kuzuia adui asifahamu, asipate information ya jeshi lako, ya jeshi. M23 isipate information ya jeshi. Ni kazi muhimu sana, ni kitu muhimu sana katika jeshi, katika ulinzi. Sababu akishafahamu jeshi la Kongo lina hivi, lina vifaa hivi, lina wanajeshi wangapi, limefanya hivi, limepanga mipango gani, kila kitu.
Basi ni rahisi yeye kujiandaa na kutumia uwezo wake kumvamia FARDC. Kwa upande wa military intelligence na counter military intelligence, zizo kubwa sana ndani ya jeshi la Kongo. Haya mambo makubwa mawili hapa. Na vitu hivi viwili hivi, military intelligence na counter intelligence, katika ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia vinatumia sana kisasa ya sayansi na teknolojia, kutumia sana satellite. Unajua Rwanda ina satellite, inatumia satellite ya Ufaransa. Kwa hiyo inajua mipango yote ya jeshi la Kongo kwa kutumia mfumo wa satellite. Na Rwanda, Kagame yuko vizuri sana kwenye masuala ya intelligence. Rwanda ina wataalamu sana wa electronic intelligence, ina wataalamu mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kutumia satellite tu inaweza kuona jeshi la Kongo limejipanga vipi, lina vifaa gani, limejiandaa vipi, kila kitu. Sasa takiwa jeshi la Kongo FARDC lijikite zaidi katika mifumo hii miwili, military intelligence na counter intelligence, ibadilike, ifanye improvement katika masuala haya upande wa military intelligence na counter intelligence. Hapa kuna udhaifu sana, hapa kuna udhaifu sana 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 katika military intelligence na counter intelligence. Hapa kuna udhaifu sana kwenye jeshi la Kongo. Na kama Kagame anaweza kulishinda jeshi la Kongo, ameweza kulishinda jeshi la Kongo na kuidhibiti Kongo, kuiweka mikononi mwake, anategemea sana military intelligence na counter intelligence. Hizi ndizo nguvu kubwa za Rwanda dhidi ya Kongo. Siri kubwa ya Kongo, ya Rwanda kuiteka Kongo, kuicontrol Kongo ni hapa kwenye military intelligence na counter intelligence. Mambo mawili haya. Kwa kama Kongo itawekeza hapa upande wa jeshi kwenye military intelligence na counter intelligence, itajipanga vizuri hapa, basi itaweza kumdhibiti Kagame na itaweza kushinda uvamizi wa Rwanda. Changamoto kubwa mbili za jeshi la Kongo ni hapo. Upande mwingine huu wa kushambulia wa nini, hakuna tatizo. Kongo ana uwezo mkubwa tu, wana uwezo mkubwa, wana jeshi, vifaa vya kisasa, silaha mkubwa, hata kutoka za Rwanda, wana wanajeshi wengi kuliko hata wale wa M23, lakini wanashindwa vipi? Ni kwa sababu hawana military intelligence na counter intelligence. Changamoto ya tatu ambayo naiona mimi inasumbua jeshi la Kongo, changamoto ya tatu ambayo naiona inasumbua jeshi la Kongo ni kwamba hakuna mshikamano. Inaonyesha mshikamano kati ya makamanda wa FARDC ni mdogo sana. Na tunaposema mshikamano, maana yake kuanzia Ikulu, amiri jeshi mkuu unashuka mkuu wa majeshi, chief of staff, na makamanda wake kwenye uwanja wa vita. Ushikamano, chain haiendi vizuri, hakuna chain iliyo nzuri zaidi, chain haiko vizuri. Ndio maana umesema asubuhi pale wazalendo wameishiwa risasi, wanaomba pia wanaomba msaada, lakini hakuna kinachokuini, hakuna msaada watu waliopata. Risasi zinawaishia mpaka adui anakuja kuingia anateka. Sasa mshindwa kuelewa, je, serikali inashindwaje kumpa msaada bwana mzalendo askari aliko kwenye mstari wa mbele? Hakuna msaada, hakuna msaada unapelekwa wa kisilaha, wa risasi na wanajeshi. Maana yake kuanzia kwa mjeshi mkuu, maana mjeshi mkuu hajui kinachoendelea uwanja wa vita. Kwa maana nyingine, mkuu wa majeshi hajui kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, ama hafuatilii. Mkuu wa majeshi ndio anaitwa nani yule? Tshiwewe. Yeah, possibly Tshiwewe, yeah. Maana yake inaonyesha Tshiwewe hajui kwenye uwanja wa vita sasa hivi mambo yanakwenda vipi, hali ya vita inakwendaje. Katika ulimwengu wa sasa na teknolojia, vita itapopiganwa, amiri jeshi mkuu wa nchi, rais wa nchi anaona wanajeshi wake wako vitani. Mkuu wa majeshi anaona wanajeshi wake walioko vitani.
Sasa hii inaashiria kwamba kuna udhaifu sana katika chain ile kuanzia amiri jeshi mkuu wa nchi mpaka wale field commanders, hakuna mshikamano mzuri. Kwa hizi changamoto tatu hizi nimebaini sana zimo ndani ya FARDC. Kwa hiyo ya kwanza, military intelligence ni dhaifu, counter intelligence ni dhaifu, na mshikamano kwa maana chain, commanding chain kuanzia amiri jeshi mkuu kwa maana rais wa nchi mpaka field commanders haipo, yani imechoka, hamna kitu, haipo vizuri. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kuu tatu ambazo zinaitesa FARDC na ndizo zinaisaidia M23 kuweza kusonga mbele na kuweza kulishinda jeshi la Kongo. Asante sana.